Roho yoyote inaishi milele. Roho huwa haifi, man of God. Roho haifi hata kidogo, roho inaishi milele. Na hata andiko linalosema hivi, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ndio itakayo kufa.
Kwa nini Biblia inasema vile? The Bible is trying to talk about Jehanamu. Haizungumzi kwa habari ya mauti hii tunaoifahamu sisi. Na ndio maana kuna mahala panaitwa Jehanamu, yaani mauti ya pili. Kinachozungumzwa kwenye Biblia kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, sio kifo hicho unachokijua wewe, ni kifo cha milele, yaani mauti ya pili, ziwa la moto. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 20 na ule mstari wa 6. Kinachoitwa mauti ya pili ni jehanamu ya moto. Kwa hiyo roho inaishi milele, na ndio maana sisi ni roho, malaika ni roho, tutaishi milele. Sisi tutaishi milele katika kumsifu Mungu mbinguni. Mapepo wataishi milele kwenye ziwa la moto.
La moto
Na hata jehanamu ya moto haikuandaliwa kwa sababu ya mwanadamu. Specifically jehanamu ya moto Mungu aliiandaa kwa sababu nini kinachoitwa jehanamu? Jehanamu ni moto ulioandaliwa kwa ghadhabu ya Mungu kwa ajili ya shetani na malaika zake.
na malaika zake.
Jehanamu ni moto ulioandaliwa kwa hasira ya mwisho, yani Mungu amekasirika kiwango cha mwisho, ndio akauandaa moto. Kwa hiyo ni moto wenye akili, ni moto wenye maarifa, ni moto wenye maelekezo, ni moto unaokuunguza lakini hauishi. Unajua ukizungumza jehanamu motoni watu wanachukulia easy. Jehanamu ni moto ambao hakuna mwanadamu kwa kawaida anaweza kustahimili ule moto, hayupo. Ndio maana Mungu anapiga mbio sana kufanya watu waokolewe ili jehanamu asiwepo mtu hata mmoja. Na ninamwomba Mungu katika jina la Yesu, kuanzia mimi na watu hapa madhabahuni na wewe unayenifuatilia, kati ya sisi hapa asiwepo hata mmoja atakayekwenda jehanamu katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen, sitakwenda jehanamu. Kwa sababu shetani aliposhuka hapa duniani aliharibu uzao wa mwanadamu. Kwenye Mwanzo sura ya 6 mstari wa 1, malaika wachafu ambao ni mapepo waliposhuka hapa wakajicamouflage into human formality. Kumbuka nimekupa sifa ya roho.
Ndio.
Roho inaweza ikavaa umbo lolote. Kwa hiyo wakajicamouflage into human formality, wakawaoa binti za wanadamu.
Mambo lolote.
Walipowaoa binti za wanadamu wakazaa watoto. Ndio hawa watoto kwenye Biblia wanaitwa wanefili, manefili, majitu. Ndio hawa watu walikuwa ni watu wa ajabu, wana vidole 6, wana jicho moja.
Ndio.
Ndio hawa watu walikuwa wanakula watu wa kawaida. Kulikuwa majitu makubwa, yani ni jitu likubwa. Unaona movie kwa mfano, kuna movie watu wanaziact. Jitu moja ni likubwa linakanyaga mguu limekanyaga watu 7, unanielewa? Manefili walikuwa vile, walikuwa ni wakubwa kiasi ambacho mtu kwao mtu ni kama hii chupa, anaweza akamshika hivi.
Ndio.
Huyo ndio Emesto.
Akamning'iniza.
Yani Happiness Nzunda anatikiswa hivi. Namwangalia afu naweza likamtafuna hamu. Yalikuwa ni majitu makubwa ambayo sasa kizazi kile kilisambaratika na uzao wa mwisho uliobakia bakia mabaki yake ndio wakina Goliati, ndio wakina Sisera. Kwa hiyo roho chafu hizo zikazaliana na wanadamu. Zilipozaliana na wanadamu, Mungu akaleta gharika. Mungu alipoleta gharika, hizi roho, kabla gharika ya Nuhu iliwahi kuwepo gharika. Ukigugo vizuri kwenye vitabu, ukasoma vitabu vya kihistoria zamani, kabla ya gharika ya Nuhu kuliwahi kuwa na gharika kubwa sana. Gharika ile ilikuwa na lengo la kuwasambaratisha wale watu na kuwafyekelea mbali wale mapepo waliojigeuza kuwa wanaume wakawaoa. Ndio hao leo hii wanaitwa majini mahaba. Kwenye mazingira hayo sasa wakajigeuza wakawa roho tena. Kwa hiyo gharika la maji likawakosa wakapotea. Mungu akakasirika, Mungu akawamaini, akasema nawapiga mimi kwa maji, mnajigeuza kuwa roho ili maji yasiwapate yawaangamize wanadamu mliotenda nao dhambi. Sasa nyie nawaandalia moto. Ndio hapo moto ukatengenezwa. Kwa hiyo Mungu ameskuti, anasema si mligeuka, mmeharibu kizazi, tunasubiriana kwenye moto. Kwa hiyo kwenye moto huko sasa utageuka uwezavyo.
Ndio.
Moto hata ugeuke ugeukeje, moto ukikushika umekushika. Nikukumbushe kama ni mtu wa kuangalia movie, sijui kama kuna watu wanaangalia movie hapa. Unaona kwa mfano kuna movie moja ambayo it is too spiritual. Kuna movie moja inaitwa Terminator 2, amecheza Arnold Schwarzenegger. Nazungumza kwa sababu ni mafundisho.
Ni mafundisho.
Ile movie inaongelea kwa habari ya wakati ujao wa mwisho. Ukimwangalia yule bwana alikuwa ni ana act ni jini la ajabu ajabu, wakati mwingine anaweza akajigeuza akawa uji uji. Sijui kama watu wameona hiyo movie Terminator. Terminator inaitwa The Judgment Day, siku ya hukumu. Ndio maana movie inazungumzia hukumu ya mwisho. Lile libwana lililokuwa lina act kama jini, wakati mwingine lilikuwa lina act kama mwanamke, wakati mwingine kama polisi. Kuna wakati fulani lilikuwa linashindwa kupita kwenye geti, likajigeuza likawa uji, likapenya likapita.
Ipite
Lakini siku ya mwisho kwenye moto alijigeuza sura zote, hajatoboa.
Lakini
It was a judgment day. Manake hata wa mapepo alijigeuza kuwa roho wakapotea. Siku ya mwisho motoni tukutane. Kwa hiyo unapozungumza jehanamu ni moto mkali sana wenye ghadhabu ya kimungu, yani Mungu alikasirika to the maximum, ndio akaandaa moto. Kimsingi niseme hivi ili tuendelee mbele. Moto wa jehanamu ni maalum sana na ni size ya shetani na mpinga Kristo, nabii wa uongo na malaika zake.
Yake.
Ukimpeleka mwanadamu jehanamu ni kama ameonewa. Ndio maana hata Yesu bado hajarudi. Unaweza kuona kama Yesu anachelewa, achelewi. Biblia inasema achelewi wala hawai, hakuna mtu ajuaye. Lakini mimi na uhakika Yesu hatarudi hata wiki ijayo. Unajua kwa nini? Bado kuna ishara moja inanitia moyo. Kuna baadhi, kuna vijiji watu hawajaokoka. Hivi unafikiri leo hii, nikupe tu picha, unafikiri leo hii Yesu akirudi, wangapi wanakwenda mbinguni? Leo hii kuwe na hukumu, unafikiri wangapi wanakwenda motoni?
Wengi sana.
Wengi watakao kwenda motoni ni wengi mno. Je, kama wengi wakienda motoni, kati ya Yesu, Bwana Yesu na shetani, nani kashinda?
Kabisa.
Shetani.
Unafikiri Yesu atakubali shetani ashinde kijinga?
Ngumu sana, hawezi kukubali.
No, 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 no. Ndio maana mpaka leo unapoona Yesu hajarudi na dalili zote zimetimia, uwe na uhakika kuna kitu Yesu anasubiria kujivunia watu, mavuno yake yawe mengi kuliko Ibilisi.
Hawezi kukubali.
Mavuno ni mengi, ila watenda kazi Mavuno yapo mengi, watenda kazi ni wachache.
Ndio wachache. Ndio shida.